Wakuu wa wilaya wako hapa, naiagiza TAKUKURU. Nafahamu hapa nyuma kidogo TAKUKURU ilipewa challenge kwamba msifuatilie fuatilie vitu fulani fulani. Naiagiza TAKUKURU kwamba ikaangalie viongozi na hasa pia wa ngazi kadhaa kadhaa wanaodanganya na kutapeli wafanyabiashara wadogo wadogo, wachukue mikopo mikubwa halafu wawanyang'anye hela wakafanye mambo yao mengine. Na nitakapobaina kupata taarifa hiyo watakwenda jela, kwa sababu mikopo hii ni kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo. Jambo la tatu, nimeona wale wenzetu pale wa uzalishaji wana nia njema, walikopeshwa milioni 200, walikopa milioni mpaka 15, baadaye wakakopesha karibu milioni 200. Lakini katika milioni 200, milioni 150 wakaenda kununua eneo, ikabaki milioni 50. Sasa utaratibu wa uwekezaji hapo unakuwa umekula hasara. Eneo utalinunua kwa kutumia faida unayoipata kwenye biashara. Eneo ukilinunua kwa kutumia mtaji utafilisika. Kwa niombe wale ma consultants wote mnaowasaidia wafanya biashara hawa kubuni biashara zao, wasifanye vitu ambavyo vitawakwamisha kurejesha mikopo. Peleka pesa kwenye mzunguko ili uweze kurejesha na wengine pia uweze kupata. Ukienda kununua ardhi, maana yake utaleta mkwamo kwenye urejeshaji na utarejesha fedha kidogo na baadaye mkopo utapotea. Sasa tukienda kwa namna hiyo tutakuwa hatujawasaidia. Kwa hilo ni agizo langu namba 3 kwamba lazima watu wapate mikopo. Jambo la nne, mikopo hii sio ya CCM peke yao. Mikopo hii ni ya Chadema, ni ya CUF, ni ya TLP, ni ya Mkristo, ni ya Mkatoliki, lakini ni ya Mtanzania aliye chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mantiki hiyo, msiende kufanya ubaguzi mnapotoa mikopo kwa kuuliza itikadi za chama, kwa kuuliza imani ya dini, kwa kuuliza kabila lako, kwa kuuliza ukanda, mkatoe mikopo. Lakini leo hapa yuko mjumbe wa halmashauri kuu ndugu yetu Gaddafi. Maana yake yeye shauku yake ni kuwaona vijana wanachemka vizuri wa itikadi ya Chama cha Mapinduzi, wana access mikopo. Kwa hiyo viongozi wote wa vyama vya siasa, huu ndio muda wa kuunganisha kati ya serikali na wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kuwaeleza fursa zilipo na sio kuwafundisha kila siku tenga ngumi kamanda, tenga ngumi kamanda. Mwisho wa siku watafanya nini? Ngumi ya kweli ni pesa, sio hayo masuala mengineyo. Kwa hiyo viongozi, na hili namshauri tena kaka yangu Gaddafi kwamba awashauri viongozi wa vyama vya siasa tukae pamoja katika fursa hii, tuwaeleze wafanyabiashara wadogo wadogo wa access mikopo ambayo rais ameitoa kwa ajili yao.